Hey baby, wenzetu.
Sawa, lakini mbona umechelewa hivyo? Umenichomesha mahindi. Nimesimama muda mrefu sana hapa.
Ah, pole sana. Si unajua barabarani huko vipingamizi kibao. Sasa unapanda upandi.
Hii nisipande hiyo kwio, unapanda ndio.
Sasa unachozubaazubaa ni nini?
Bwana yameisha, wewe si ndo mwenye gari bwana. Hata ungenikalisha hadi saa 10 ningekaa tu, nifanyeje sasa sina gari. Halafu baby, naomba 150,000. Nataka nibadilishe ile wigi. Hivi usikii lina harufu.
Da, bora hata ulibadilishe. Maana yani ilikuwa linatoa harufu. Yaani litupe kabisa. Alafu pia mimi naonaga kama wigi halikupendezi vile. Unapendeza na nywele zako natural bwana.
Najua tu hutaki kunipa hiyo hela. Siku zote mbona hujawahi kuniambia kama halinipendezi?
Sijawahi kukwambia kwa sababu sitaki kukuudhi mpenzi wangu. Sitaki nikuone umekasirika. Ndio maana nikawa nakuacha tu, lakini kwa sababu umesema mwenyewe linanuka, manake pia umeshalichoka. Kwa ni bora ukalibadilisha kweli.
Sasa maneno yote hayo mengi ya nini? Si unipe hiyo pesa. Mkono mtupu haulambwi.
Kama kweli ile wigi ni 150,000, ni bora uende Zimbabwe.
Zimbabwe? Sasa Zimbabwe kufanya nini? Wigi na Zimbabwe yanahusiana vipi? Mbona sikuelewi?
Si ukakate hivyo vidole uache kuniombaomba hela za wigi.
Hivyo si unawaza nini? Sasa hivyo vidole na pesa vinaendana vipi? Mbona sikuelewi? Au leo umekunywa leo? Maana ueleweki eleweki leo. Kama una hela ya wigi ya kunipa we niambie, watanipa wengine wanaonipenda.
Wewe nawe sijui upo nchi gani, ina maana hujui kwamba Zimbabwe wanauza vidole. Watu wanatajirika eti kwa kuuza vidole. Sasa wewe shangaa shangaa, baki na vidole vyako 10 havina kazi, huku ukiniomba pesa ya wigi. Tazamie Zimbabwe huko.
Muone kwanza mwanaume wa hovyo wewe, wataka usivyoweza kuhudumia.